Kwa maana kanisa linastahili kuwa na upendo, amani, imani na pia kuwa na matumaini.
Amu ore kanisa naa keyieu neeta enyorrata, enkirukoto, neeta osiligi.
Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu.
Ntoki ake ajoki yiok Yesu Kristo narikito atua enkirukoto ang'.
Yaani ile imani ambayo ni kuwa na hakika ya mambo uyatarajiwayo
Ore enkirukoto naa ninye naitededeyie intokitin naisiliguni.
na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Naa ninye enkiti sipata enena tokitin nemelio. Karibu kanisa e AIC Sekenani.
Tunawapenda na ninatumai nyote mmefika hapa kwa kusudi moja,
Ekinyor intae naa ekijo ake ietuo enewueji tenkaraki entoki nabo
ni kutaka kujua tu neno la Mungu na ukweli wa neno la Mungu.
naa piiponunu ayiolou ororei le Nkai esipata enye.
Na ni vyema kabisa tunapojua neno la Mungu ama ukweli wa neno la Mungu
Naa eisidai oleng tenikiyiolou esipata ororei le Nkai
na kuweza kuitumia katika maisha yetu.
nikindim ataas te maisha ang'.
Asubuhi ya leo
Ore entedekenya taata
ningependa tushiriki neno la Mungu.
naa iyieu nikipuo aaning ororei le Nkai.
Na ninatoka katika kitabu cha Waibrania wa kwanza.
Naa embuku Oolabrania,
Kitabu cha Waibrania.
mlango
Mlango ni wa 11,
ematua e 11
mstari ni wa kwanza.
kereri le dukuya.
Na lengo letu la siku ya leo ama neno la Mungu la siku ya leo
Naa ore entoki sapuk oleng tena olong e taata
na linahusu imani yetu kama kanisa.
naa entoki naitodolu enkirukoto.
Kwa maana kanisa linastahili kuwa na upendo, amani, imani na pia kuwa na matumaini.
Amu ore kanisa naa keyieu neeta enyorrata, enkirukoto, neeta osiligi.
Na tunajua ya kwamba katika kanisa hii tulisema ya kwamba
Naa ekiyiolo nchere ore tena anisa nikitejo nchere
tumaini letu tumeweka katika Yesu Kristo.
ore enkirukoto ang' nikipik atua Yesu Kristo.
Kwa maana tunajua ya kwamba Yesu Kristo ndiyo habari njema.
Amu kiyiolo ajo ore Yesu Kristo naa ninye nasipa.
Yesu Kristo ndiye anayefaa maisha yetu.
Naa ninye naidim te maisha ang'.
Na Yesu Kristo ndiye anakayeelekeza maisha yetu mahali ambapo panastahili.
Naa ninye narikoo yiok te pooki wueji.
Kwa hivyo tunapoweka msingi ya mambo yale matatu
Naa ore ake piikipik ninye atua kuna pokira uni, enkirukoto, osiligi,
ambaye ni imani, tumaini na upendo katika Yesu Kristo,
wenyorrata tiatua Yesu Kristo,
bila shaka tutaelekea mahali ambapo panastahili.
naa ekipuo ake aim ewueji sidai.
Tunapoangalia katika kitabu cha Waebrania,
Ore piipuo aadol embuku Oolabrania,
lengo la mwandishi wa kitabu cha Waebrania
naa ore entoki naitodol yiok eloigero
ni kwamba alikuwa anataka kutia moyo waumini
naa keloito ake apik yiok nchere
washikilie imani yao katika Kristo.
pikipuo aibung enkirukoto tiatua Yesu.
Na jambo ambalo tunastahili kujiuliza kwanza ni kwamba
Naa ore entoki nikipuo aikilikuan ate naa nchere
kwanza, imani ni nini?
kanyoo dii enkirukoto?
Ni nani ambaye mahali hapa anaweza tueleza imani ni nini?
Ng'ae dii tenewueji oidim atoliki yiok enkirukoto ajoki nyoo?
Imani ni nini ama imani ni nini?
Kanyoo dii enkirukoto?
Kuna mtu yeyote ambaye amejitayarisha kutupatia jawabu?
Ketii oltung'ani otii ene oidim atoliki yiok enkirukoto ajoki kanyoo?
Kunayo?
Ketii?
Asanteni sana.
Ashe oleng.
Kama hakuna, wacha tupate kuelewa ama kujua imani nini katika kitabu cha Waibrania
Ore pemetii, ntoo maape ayiolou tembuku Oolabrania nchere
mlango wa 11 mstari wa kwanza.
ematua e 11 orkereri le dukuya.
Na inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo uyatarajiwayo
Nejo nchere ore enkirukoto naa ninye naitededeyie intokitin naisiliguni.
na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Naa ninye enkiti sipata enena tokitin nemelio.
Jinsi tulivyoweka imani yetu katika Yesu Kristo.
Ore enaa piikipik enkirukoto ang' atua Yesu Kristo,
Mahali hapa ni nani ashaimuona Yesu Kristo?
ng'ae dii tenewueji otodua aikata Yesu Kristo?
Haujamuona? Nani amemuona Yesu Kristo kwa macho?
Ng'ae dii tenewueji otodua Yesu Kristo?
Ninaona mtu mmoja tu amesema amemuona Yesu Kristo.
Oltung'ani obo taa otodua ene Yesu Kristo.
Amesema amemuona Yesu kwa macho yake.
Etejo ninye etodua ninye Yesu Kristo toonkonyek enyenak.
Lakini natumai ya kwamba sisi zote hatujamuona Yesu Kristo, lakini tunamtarajia yupo na tuna imani ya kwamba hapo.
Naa keyiolo nchere itu aikata yiok kidol Yesu Kristo. Ikingira ake ajo ketii. Ikiata enkirukoto ajo ketii.
Ndiposa tukaweka imani yetu katika yeye.
Naa ina pee kitipika enkirukoto atua ninye.
Ni wangapi wanafurahia kuweka imani yao katika Yesu Kristo?
Kakwa oshipa enepik enkirukoto enye atua Yesu Kristo?
Ni wangapi mahali hapo wanafurahia?
Kaja oshipa?
Asanteni sana kwa wale ambao wanafurahia kuweka imani yao katika Yesu Kristo.
Ashe oleng te lelo ootipika Yesu Kristo.
Na pia katika hiyo kitabu ya Waibrania tu,
Ore enkae ena buku ake Oolabrania
mlango wake wa 3 mstari wa 6,
ematua enye 3 Orkereri le 6.
Tunaona ya kwamba Yesu ni mkuu kuliko kila kitu.
Naa kitodol yiok ajo isapuk Yesu te pooki toki pooki.
Na tunaona ya kwamba Kristo ni mwaminifu.
Nikitodua ajo ore Yesu Kristo naa kisiligayu.
Jinsi hiyo kitabu inatueleza ya kwamba mstari wake wa 6
Peeliki yiok ina buku orkereri lenye le 6,
inasema, bali Kristo kama mwana
nejo itashekenoki aajo nejo kake ore Kristo netaa oloisiligayu
juu ya nyumba ya Mungu,
tenkaji Enkai
ambaye nyumba yake ni sisi,
anaa enkaji enye naa yiok.
kama tukishikamana sana
Ore pee kimbung'a yiok teng'eno ang'
na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu
o tenikimbung' aikuraki empijan ang'
hadi mwisho ama mpaka mwisho.
ampaka enkiting'oto,
Tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo yuko juu ya nyumba ya Mungu.
naa keliki yiok nchere ore Yesu Kristo naa ketii ninye sapuk enkaji Enkai.
Na hiyo nyumba ambaye Yesu Kristo ambaye inazungumzia ni sisi wenyewe.
Naa ore enkaji naitodol yiok Yesu Kristo naa yiok ate.
Ni sisi wa Kristo ambaye tumemkubali Yesu Kristo.
Naa yiok ilairukok ootonyorraitie Yesu Kristo.
Kwa hivyo ni vyema ujue ya kwamba wewe mwenyewe ndiyo nyumba ya Mungu
Naa isidai niyiolou nchere ore iyie makewon naa iyie enkaji Enkai.
ambaye Yesu Kristo yuko juu yako,
Naa Yesu Kristo natii teshumata iyie.
ambaye Yesu Kristo ndiye anayeongoza maisha yako.
Naa Yesu Kristo nikiya iyie tedukuya maisha ino.
Na inatuonyesha ya kwamba tukienenda kuwa hodari
Naa keliki yiok nchere ajoki ore piikipuo kiruk
na kuwa dhabiti zaidi kwa yale mambo ambayo tunayatumaini,
nikiyiolou oleng' tookuna pookin nikiasita,
Yesu Kristo analeta jawabu ya mambo yote.
neyaki yiok ewalata e pooki toki.
Tunapoangalia katika kitabu cha Warumi,
Ore piikipuo aitoki adol tembuku oo Roma,
Warumi mlango wake wa 5.
Roma matua 5,
Na wacha tuanze katika mstari wake wa kwanza tukielekea hadi mstari wa pili.
maiteru torkereri le dukuya mpaka oliare
Tuone vile neno la Mungu inatuambia.
piikining' enaliki yiok ororei le Nkai.
Inasema, basi tukiishi tukihesabiwa haki.
Ore enkaraki ina,
Basi mstari ni mlango wa 5 mstari wa kwanza. Inasema, basi tukiishi kuhesabiwa haki
ore eikenakini yiok isipat
itokayo katika imani.
naing'ua atua enkirukoto,
Nasema, na muwe na amani kwa Mungu
neeku enkirukoto atua enolaitoriani
kwa njia ya Bwana Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kuwa njia ya imani
tenkoitoi e Yesu Kristo, naa teninye kinoto enkoitoi enkirukoto
kufika yeye.
aabaiki ninye,
Inasema kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
aibaiki osiligi likintasheyie tenakata.
Tunajua kwamba zote tunasema tumeokolewa kwa neema.
Nikijo pookin kikunaki yiok
Na katika kuweka imani yetu katika ile neema ya Yesu Kristo,
Ore pee kipik enkirukoto ang' atua Yesu Kristo,
ndipo sasa tukawa na amani ndani ya ile imani ambayo tumeweka ndani yetu,
nikitum enkirukoto sapuk naa ninye Yesu Kristo.
ambaye ni Yesu Kristo. Inazidi kituambia kwamba Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu.
Ntoki ajoki yiok Yesu Kristo narikito atua enkirukoto ang'.
Yaani ile imani ambayo tumesimama ndani yake ama ile ambayo tumepata inatoka kwake Yesu Kristo.
Ina kirukoto nikiata naa Yesu Kristo eing'ua.
Yesu Kristo ndio, yani yeye ndio mambo yote.
Naa ore Yesu Kristo naa ninye pooki toki.
Ni yeye ambaye atatufikisha katika ile utukufu wa Mungu.
Naa ninye naitabaya yiok ewueji netii Enkai.
Na katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17
Ore embuku oo Roma ematua 10 orkereri le 7
inatueleza chanzo ya imani ni nini.
naa keliki yiok ajo kanyoo dii eji enkirukoto.
Inatueleza chanzo ya imani ni nini.
Naa keliki yiok aitodol enkirukoto.
Na inasema hivi, wa kitabu cha Warumi mlango ni wa 10 mstari ni wa 20, mstari ni wa 17.
Iroma taa ematua 10 orkereri le 17.
Inasema basi imani
Ore neeku ore enkirukoto
chanzo ni kusikia
naa ening'oto,
na kusikia na kusikia kujua kwa neno la Mungu, la Kristo.
nejo naa ina elikioroto e Kristo.
Kwamba imani inakuja kwa kusikia
Neeku ore enkirukoto naa kelotu tening'oto
na kusikia neno la Mungu.
naa tenining' ororei le Nkai.
Kwa hivyo tunapojiweka kuwa katika tumaini ama katika imani ya kusikia neno la Mungu
Naa ore ake pee kipik osiligi atua ororei le Nkai,
na kufanya hii ambaye ni Biblia iwe rafiki yetu.
nikintaas ena toki naji Bibilia metaa olchore lang'.
Kwa maana tunajua mambo yote ambayo yameandikwa katika Biblia hii
Amu ore ntokitin pookin naigero tiatua Ele rorei naa Enkai ing'uaa.
yametoka kwa Mungu na inatufaa sisi wa Kristo,
Naa keiririkino yiok ilairukok.
sisi ambaye tumeliamini na kuweka imani yetu ndani yake
Yiok oiruko nikipik enkirukoto atua ninye
katika kurekebisha na kuongoza maisha yetu.
pee erikoo yiok tiatua maisha ang'.
Ndiposa unaona katika kitabu cha Wathesalonike,
Naa ina piidol tembuku oo Lesalonike
ni Paulo ndiye alikuwa ameandika kanisa la Wathesalonike,
naa Paulo oigero ina toki.
akiwa anawatia moyo, akiwa anaelezea imani, mambo yayo yote.
Egira aliki enkirukoto.
Na Paulo katika hiyo kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
Ore tina buku oo Lesalonike le dukuya
inatuambia kuna mambo matatu ambayo anazungumzia:
naa ketii ntokitin uni naagira alimu: enkirukoto, enyorrata, osiligi.
imani, upendo na tumaini. Paulo anaelezea kwamba haya matatu ni muhimu sana katika msingi wa Mkristo.
Naa kegira Paulo alimu nchere ore nena pokira uni naa kiririkino atua olairukoni.
Katika maisha ya Kikristo haya yote ni ya muhimu sana.
Ore te maisha olairukoni naa kiririkino nena pokira uni.
Kwa maana inatueleza ya kwamba imani itaonekana namna gani ndani yako,
Naa keliki yiok nchere kelioyu dii enkirukoto aikunaki aja teyie,
ama imani inadhihirika namna gani katika maisha yako kama we Mkristo.
anaa kai dii ikunari enkirukoto tiatua iyie ira olairukoni.
Inatuambia imani inadhihirika katika matendo yako.
Naa ore enkirukoto naa kelo anaa pookin niasita.
Katika matendo yako yote ambayo unafanya inaonyesha basi inaonekana una imani katika mambo yale.
Ore toonkiasin inonok pookin niasita naa kitodolu ajo kai dii etiu enkirukoto teyie.
Na upendo katika kufanya kazi ama kuhudumia wenzako.
Ore enyorrata iasita pooki toki toolchoreta linonok.
Kwa katika huduma yako ya Kikristo,
Ore tesiai ino pookin olairukoni,
pendo linastahili kudhihirika ndani yako.
ore enyorrata naa kifaa peeku ninye entoki edukuya te maisha.
Jinsi unavyofanya kazi yako, jinsi unavyotumikia wenzako,
Ore enaa iasita esiai ino, ore iboitata oltung'ani liboitata,
pendo linastahili kudhihirika namna hiyo.
naa enyorrata naifaa peetii ine.
Na pia kuna tumaini
Naa ketii dii enkae toki naji osiligi.
ambayo inasababisha udhibiti ama wewe kuwa na uvumilivu.
Osiligi oitodolu pooki toki.
Unapokuwa na tumaini ya mambo fulani ama unapoweka tumaini lako katika Yesu Kristo,
Ore ake piata enkirukoto tiatua Yesu Kristo,
pia inakufunza kuwa na uvumilivu.
naa ekiliki peeku ira oltung'ani ong'iri.
Kwa maana unapopitia yale mambo ambayo ni magumu katika maisha yako,
Amu ore piimaa ntokitin naagol tiatua maisha ino,
ile tumaini ambayo uko nayo ndani ya Yesu Kristo linakudhibiti na kukutia kuvumilia ili upate yale ambayo unayategemea kutoka kwake.
ore ina kirukoto niatua te Yesu Kristo naa ikincho ing'iri piibaiki ntokitin niyieu.
Ndiposa katika kitabu ya Wakolosai inasema ya kwamba
Naa ina peejo embuku oo Lesalonike nchere,
kitabu
embuku Orkolosai,
cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 23
embuku Irkolosai ematua edukuya orkereri le 23.
inasema, mkidumu tu katika ile imani,
Nejo nchere tenesipa nchere ipuoyieyie enkirukoto,
hali mumewekwa juu ya msingi,
iunokinono nimigusigusieki intae,
mkawa imara,
nimiwuang'eki intae tosiligi,
msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili
nimiwuang'eki intae tosiligi toolomon supati litoning'o.
mlioisikia habari zake,
Ore lootoning'o ororei lenye
iliyohubiriwa katika viumbe vyote
oitolikioki pooki oishu tiabori shumata,
vilivyo chini ya mbingu.
otii tiabori shumata,
Na inasema ambayo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake.
laa ninye ataa nanu Paulo olaisiayiani lenye.
Yaani Paulo yeye mwenyewe alikuwa ni mhudumu wa imani,
Ore apa ninye Paulo naa oltung'ani lenkirukoto,
mhudumu wa ile injili ambaye aliipokea,
oltung'ani lenkirukoto otang'amayie Yesu,
ambaye aliweza kusimamia ile imani ama ile injili katika imani yake yote.
laa ninye oitashekio atua enkirukoto tosiligi lenye.
Na inasema pana tuko na tumaini ya ile injili.
Nejo ekiata enkirukoto lele rorei,
Tumaini, yani tumaini ya ile injili
nejo ekiata osiligi lele rorei
ambaye tulisikia habari zake, ambaye ni Yesu Kristo,
likitoning'ie ilomon lenyenak laa Yesu Kristo,
ambaye ndio msingi wa maisha yetu kama Wakristo.
naa ninye otii dukuya maisha ang' pookin.
Ndio Paulo anaenda mbele akituambia ya kwamba, ama akielezea ama katika maandishi ama katika neno la Paulo,
Naa ina peeloito Paulo dukuya ejoito,
anasema yani msiwe wa kuwa mahali pale ama pale na pale,
nejo miaku iltung'anak otii ende wende,
bali muisimamie ile imani
kake maitasho tiatua enkirukoto
ambayo ni mlipata tumaini ya ile injili ambayo mmeshaipokea.
naa ninye inotie osiligi.
Kwa hivyo anatusia ya kwamba tusimame katika ile neno la Mungu, katika imani na tumaini ya lile neno la Mungu.
Naa Naa keliki iyiok nchere maitasho tenkirukoto osiligi lele rorei lenkai.
Kwa maana neno la Mungu liko kutufariji, kutuongoza katika maisha yetu, kutusaidia katika yale mambo magumu.
Amu ore ororei lenkai naa ketii peerikoo iyiok, peeret iyiok
Na hata wakati unapitia mambo magumu, bado jawabu linatoka katika neno la Mungu.
ata toorishat niimaa naagol, neton ake ing'uaa ororei lenkai.
Tunapoweka tumaini letu ama imani yetu katika neno la Mungu,
Ore ake peekipik osiligi ashu enkirukoto atua ororei lenkai, atua Yesu Kristo,
katika Yesu Kristo, na tuwe watu ambaye hawawachi neno wakati kwa mwingine,
nikiaku iltung'anak liming'uaa ele rorei,
na kufanya neno la Mungu liwe rafiki wetu wa wakati wote,
nikintaa ororei lenkai metaa ninye olchore lang.
bila shaka tutaweza kuona matunda ya neno la Mungu.
Ore tesipata naa ekipuo aadol intokitin sidain lororei lenkai.
Tuende katika kitabu cha Warumi mlango wa 5
Ore pikintoki aapuo embuku oo Roma ematua e 5,
mstari ni wa 2 hadi wa 5,
orkereri liare mpaka ole 5,
ambayo tulikuwa tumesoma hapo mbele tu mstari wake wa 2.
nikisoma nai ake orkereri liare.
Kwa hivyo ningependa tuendeleze katika mstari wake wa 3.
Naa ore pikipuo ake aitoki aimaa,
Na tusikie vile ilikuwa inatuambia.
matoning' enajoki iyiok.
Inasema wala si hivyo tu,
Iyo teninye sii kinoto
mstari wa 3.
orkereri liokuni.
Na inasema wala sio hivyo tu,
Ore enalusoo teina,
ila mfurahi katika dhiki pia,
eng'ida tiatua sinaitin,
mkijua ya kuwa
iyiololo aajo
dhiki kazi yake ni kuleta saburi,
osina oyiu eng'iriata.
na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo,
Ore esiai eng'iriata naa orkuak nadupa.
na kazi ya udhabiti wa moyo
Neyiu entonata nadupa osiligi.
ni tumaini, na
Ore osiligi
tumaini halitahayarishi,
niyo nemeitukuru iyiok ilo siligi.
kwa maana pendo la Mungu
Amu etubukokoki enyorrata Enkai
limekwisha kumwagiwa katika mioyo yetu na roho zetu
atua iltauja lang
kupitia Roho Mtakatifu
ing'uaa enkiyang'et sinyati naishooki iyiok.
tuliopewa sisi. Tunaona tukiendeleza hiyo mstari wa 3, inatuambia tuendelee kufurahi katika dhiki,
Naa ore ake pikipuo adoyio ake tilo neeku yiok maendelea aaku iltung'anak ooshipa tiatua naagoli.
kwa maana dhiki yanaleta saburi.
Amu ore isinaitin naa keyau isidain.
Na hapo linalileta katika swali moja.
Naa ina peeliki yiok entoki nabo, enkilikuanata.
Ni wangapi mahali hapa wanajua dhiki ni nini?
Kaja oyiolo osina?
Ni wangapi wanapenda kukaa katika dhiki?
Kakwa onyor nebik tiatua osina?
Ni wangapi wanapenda dhiki?
Kaja onyor osina?
Kwa maana sioni mwenye ameinua mikono, nafikiri hakuna mtu ambaye anapenda dhiki.
Ore amu melio iltung'anak oilepie nkaik, metii iltung'anak oonyor osina.
Lakini ni wangapi wamepitia dhiki mahali hapa?
Kaja dii oimaitie osina tiatua enewueji?
Ni wangapi wamepitia dhiki mahali hapa? Yaani umepitia shida mingi sana ukiwa mahali hapa. Si kanisani lakini katika maisha yako.
Oltung'ani akeyie pooki oimayie osina.
Hiyo na neno la Mungu linatueleza ya kwamba
Naa keliki yiok ororei lenkai nchere
ni vyema kufurahi katika ile dhiki.
naa eisidai oleng tenikishipa tiatua osina.
Kwa sababu gani?
Amu nyoo?
Hakuna jambo ambalo linamjia Mungu kwa ghafla.
Amu meeta ake entoki nalotoki Enkai
Katika hali yako ya kila siku,
toosiaitin pookin e kila enkolong,
haikujii Mungu kwa ghafla.
nemelotoki Enkai te ghafla.
Unapopoteza mpendwa wako
Ore pee iminie oltung'ani linyor
ama unapopoteza kazi yako, hayo ni mambo ambayo hayamjii Mungu kwa ghafla.
enaa teniminie esiai ino, ore nena naa ntokitin nemepuoyie ake Enkai te ghafla.
Mungu alijua ni yapi atakayojiri katika maisha yako.
Keyiolo ake Enkai ajo keesa apake kuna tiatua maisha ino.
Na basi inastahili tufurahie katika dhiki zetu.
Naa ina pee kifaa pee kishipa tiatua sinaitin.
Ni ngumu, lakini hilo ndilo himizo la neno la Mungu.
Kegol taa paa keliki ake yiok ororei lenkai nejia.
Kwa maana inatueleza ya kwamba Zaburi inadhibiti mioyo yetu.
Amu ina peeliki yiok nchere matishipata toosinaitin.
Kwa maana inatueleza ya kwamba ile zaburi ama ile zaburi ndio inadhibiti mioyo yetu na inaleta tumaini katika mioyo yetu.
Naa keliki yiok ajo keyaki yiok osiligi tiatua pooki.
Na ningefurahia sana kama tumaini la Mungu lingekaa ndani ya mioyo yetu,
Naa ekishipa oleng teneeku osiligi lenkai tenebo yiok.
ambalo litatufariji katika kila hali ya maisha yetu.
Laa ninye orikoo yiok too maisha ang'.
Na katika kitabu cha Waibrania, naomba turejee tu hapo nyuma tena, yule mlango wa 11
Ore embuku oolaebrania matua 11 kereri le 6.
mstari wa 6. Katika hiyo kitabu cha Waibrania mlango wa 11 mstari wake wa 6.
Ematua taa enye 11 orkereri le 6.
Inasema pasipo imani haiwezekani kupendeza.
Nejo naa ore metii enkirukoto nemeidimayu peyie itishipi ninye.
Inasema kwa maana mtu
Amu ore pooki ng'ae
amwendaye Mungu
oyieu nenyikaki Enkai
lazima aamini yeye yuko,
naa ake meiruko nchere keetae ninye.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Naa ninye oisho nkishoorot lelo oing'oru ninye.
Hii neno linatueleza namna gani?
Naa eliki yiok ele rorei nchere.
Kwamba unapoenda kwa Mungu ama katika kuamini Yesu Kristo, ama unapomwendea Yesu Kristo, ni lazima kwanza unakuwa na imani kwake.
Nejo ore ake piiruk Yesu Kristo. Naa ore piilotoki Yesu Kristo naa lasima piata enkirukoto tiatua ninye.
Na ujue kwamba wale wote wanaoenda kwake ni lazima waweke imani yao katika kwake.
Neeku ore lelo oosuj ninye naa lasima peeta enkirukoto tiatua ninye.
Jinsi unapopata wokovu wako.
Ore enaa piitum enkirukoto ino
Neno la Mungu linatueleza katika kitabu ya Waebrania jinsi unavyopata wokovu.
naa keliki yiok ina buku Olebrania anaa piitum
Kitabu cha Warumi inatueleza
embuku Oroma taa naliki yiok.
ya kwamba kwanza unapotaka kumjua Yesu Kristo ama unapomkiri Yesu na mdomo wako na kuamini ya kwamba
Nejo ore ake piiruk Yesu tiatua oltau lino
Mungu amemfufua katika wafu
ajo itopiwuo ninye lootuata
na yuko hai anaishi hata kwa sasa,
naa ketii kishiu ata ena rishata,
inasema ya kwamba unaokolewa.
nejo nikintajeuni.
Kwa maana inatueleza jinsi tunavyoweka imani yetu katika Yesu Kristo.
Neliki yiok ina pee kipik enkirukoto atua Yesu Kristo naa pee kiruk ninye
Ni kuamini kwanza kwake ili uweze kupata wokovu.
piikitumoki anoto enjeunoto.
Kuamini ya kwamba Mungu amemfufua katika wafu.
Pee ipik enkirukoto ajo etopiwuo Yesu tiatua lootuata.
Unapoweka imani yako na kukubali kwamba amefufuka katika wafu,
Ore ake piipik enkirukoto ajo itopiwuo lootuata,
neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20 inatuelekeza tena
ore embuku Orgalatia
kwamba tunahesabiwa, inasema ya kwamba
neliki yiok nchere
mumehesabiwa pamoja na Kristo.
nejo ikenaki intae tenebo o Yesu Kristo.
Na yeye anasema lakini ni hai,
Kake ore kuna
wala si mimi tu, wala si mimi tena,
nejo neme ninye ake openy,
bali ni Kristo yu hai ndani yangu.
kake Kristo natii atua nanu.
Na uhai nililo nao
Ore enkiyang'et naata tenakata
sasa katika mwili,
tele sesen
ninao katika imani ya mwana wa Mungu
naata tenkaraki enkirukoto enkerai Enkai
ambaye alinipenda na akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
naa ninye laatonyorra nitayu ninye kewon tenkaraki nanu.
Tunaona katika ile imani ambayo tunaweka ndani ya Yesu Kristo,
Ore tenkaraki enkirukoto nikitipika Yesu Kristo
basi sisi tena ambaye tunatawala miili yetu,
nemeeku yiok ake natii atua iltauja lang',
bali ni Kristo ambaye amekufa na sisi tumekufa katika dhambi zetu na kufufuka pamoja na Kristo wakati alituokoa pale msalabani.
neeku Yesu Kristo ake natii tenebo o yiok.
Inatuonyesha kwamba si sisi tena.
Nejo neeku mee yiok ake,
Kwa hivyo Yesu Kristo ama imani ambayo tumeweka kwake inafanya Yesu Kristo kuwa yeye ndio msingi wa maisha yetu.
neeku Yesu Kristo arashu enkirukoto nikiata yiok narikoo yiok toontarasi.
Na yeye anakuwa mwelekezi wa maisha yetu.
Neeku ninye narikoo yiok too maisha ang'.
Kwa maana katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 9,
Ore embuku e Yohana le dukuya,
Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9
Yohana le dukuya ematua e dukuya orkereri lioudo, neliki yiok nchere
inatuambia ya kwamba tukiziungama dhambi zetu,
tinikimbalunye ing'ok ang'
yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu
keisiligayu ninye naa aisipani nitayu ing'ok ang'
na kutusafisha
neisujaa intorrok ang' pooki.
udhalimu wote. Na wakati nasema yeye ni mwaminifu,
Naa ore peejo kisiligayu ninye naa nyoo egira alimu?
inazungumzia nani? Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wetu.
Naa Yesu Kristo naa ninye Enkai ang'.
Yeye ni mwaminifu, yani tukiziungama, tukikiri dhambi zetu
Ore pee kiruk ninye
na kuweka imani yetu katika Yesu Kristo,
nikipik enkirukoto ang' atua ninye
yeye ni mwaminifu na wa haki
naa kisiligayu ninye tesipata naa kepaliki yiok ing'ok ang'.
na atatusamea dhambi zetu. Kwa hivyo ningependa kusema namna hii, katika maisha yetu ya sasa, katika maisha yetu ya kila siku,
Naa keyieu nejo nchere ore te maisha ang' e saai, ore te maisha ang' oonkolong'i pookin
ni vyema tumweke Yesu Kristo kuwa wa kwanza, kwa maana tumaini letu tumeweka ndani yake.
naa isidai ake tenikipik Yesu Kristo metaa ninye oledukuya amu ore osiligi lang' nikitipika atua ninye.
Imani yetu ni Yesu Kristo.
Ore enkirukoto ang' naa Yesu Kristo.
Yesu Kristo katika maisha yetu ni kila kitu.
Ore Yesu Kristo toontokitin nikiasita pookin naa atua ninye.
Na Yesu Kristo ni mwaminifu na wa haki, na anatuondolea dhambi zetu kila wakati.
Naa keisiligayu ninye. Neeta esipata. Naa kitayu ing'ok ang' eanaake.
Kama uko mahali hapa na hujaweka maisha yako katika kipimo ya neno la Mungu ama Yesu Kristo,
Ore piitii enewueji, itu aikata ipik Yesu enkirukoto.
ninakusihi asubuhi ya leo uweze kwenda kujiweka katika kipimo ya neno la Mungu
Naa ekelimu nchere nilo atem koon tiatua ororei le Nkai.
na kuona jinsi unavyoelekeza maisha yako.
Nilo adol anaa eninkunari tiatua maisha ino.
Ama kama unataka kukiri dhambi zako na kumpokea Yesu Kristo,
Enaa ore piiyieu nirrid ing'ok inonok
jinsi neno la Mungu linavyotueleza
anaa peeliki yiok ororei le Nkai,
ni kukiri tu ya kwamba na kuungama dhambi zako
naa piiruk taadii ake niliki ing'ok inonok.
na kuamini ya kwamba yeye amefufuka katika wafu, unapata wokovu wake ambaye ni wa milele, wokovu wake ambao huwezi kupoteza tena siku nyingine.
Ninyorraa ajo etua ninye etupukuo ninye toolootuata. Nitum enjeunoto enye oontarasi. Enjeunoto nimintoki aiminie aelong'.
Na kwa katika hayo Mungu ni mwaminifu na atazidi kutuonekania.
Ore tenena, keisiligayu Enkai naa eton ake erikoo yiok.
Ningependa tumalize ibada yetu kwa maombi,
Kiyieu ake nikipuo aidip tenkomono.
na ningeomba Baba Silole aweze kutufungia kwa maombi,
Naa iyieu nelo Papai Silolo aomonoki yiok.
na Mungu atatubariki.
Nemayian yiok Enkai.